Baada ya Juma Lokole na Diva kugombana, ni kama tumejua mengine mengi ambayo pengine tulikuwa hatuyafahamu. Diva amefunguka mambo mengi sana kuanzia siku ya jana, siku ya ugomvi, up to leo anaendelea kupeleka mashambulizi, nasi tunawaombea waendelee kugombana ili tupate kuyajua yale ambayo tulikuwa pengine hatuyafahamu. Diva ameongea mambo mengi sana ya ndani ya Wasafi Media na vitu vingine kama hivyo. Huku kubwa zaidi ambalo kidogo lilinishtua ni swala zima la AALIYAH pamoja na Diamond Platnumz. Alisema kwamba AALIYAH kumbe ameomba kazi Crown FM, muda huo yuko Wasafi Media. Sasa sijui inakuwaje. Kosa kubwa la AALIYAH alilofanya ni kwenda kucomment, ilikuwa ni nadhani comment kama ya kucheka hivi kwenye post ile ya Juma Lokole aliyokuwa na mchamba Diva the Boss. Juma Lokole alikuwa anamshutumu Diva kwa kumshambulia marehemu Dida. Anasema kwamba kitendo kile hakikuwa sawa na vitu vingine kama hivyo, na akamchamba sana. As you know, Juma Lokole, hivyo ni vitu vyake, mambo ya kuchambana chambana. So alimchamba sana Diva, na Diva akaamua kukiwasha, kujibu mashambulizi. Yeye kwenye kujibu mashambulizi akawa anatumia silaha zake, na silaha zake kubwa ni kutoa siri zile za ndani ya Wasafi Media, cause tayari amekwisha ondoka. So hii anasema kwamba hii ni inamuhusu AALIYAH. Akasema kwamba wamenianza na kila mtu kaona, hasa huyo bibi akae kwa kutulia. Sio wewe unakaa unapigwa na baridi kali na mwanaume hakutaki. Yani mwanaume hapo ni Diamond, yuko bize na mkewe, yuko bize na Zuchu, mpaka nakuuliza wewe uondoki? I say don't start with me. Yani mmetumana wote mni attack, kwani lazima? Sitaki kufanya kazi, nimeamua kwa amani. Naona mnakuja spidi. Sio wewe umeomba kazi Crown. Wewe unateseka, sitakiwi na bembeleza. Nimechoka kujipendekeza kwa familia, anampenda sana mkewe. Sio wewe ulikuwa unalialia and you know exactly anampenda mkewe. Hupendwi bibi, tuliza midosho. Ati Juma I love you, unafiki tu. Wangejua kuhusu wewe aisee, kaa kimya, sina shida na wewe. So usilete ujuaji wakati yako yote tunayajua, tunakustiri tu. So anamaanisha AALIYAH alikuwa anabembeleza penzi kwa Diamond Platnumz ambaye mwanzoni kuna kipindi waliwahi kuhusishwa kwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. So it means alikuwa anakaa mpaka pale ofisini anapigwa na baridi akimsubiri nguli huyo wa muziki huu wa Bongo Flava. Twende mdogo mdogo, si mmetumana basi one by one. Yote yake mtayajua maana nina risiti zote. Jamani, huyo ni Diva. Amechafuka kweli kweli. Mashambulizi mengine ni kwa Wasafi wao wenyewe kutokana na mambo ya mishahara kwamba hajalipwa sijui miezi mingapi. Kwa hiyo pale kuna muda walikuwa wanalipwa, kuna muda hawalipwi na vitu vingine kama hivyo. Amefunguka mambo mengi sana. Swala lingine amemshambulia mpaka mchambuzi, ametoa siri za mchambuzi nani, Suma Mnazaleti. Yeye kosa lake kubwa ni kuchekelea yale ambayo alikuwa anafanya au mashambulizi ya Juma Lokole kwa Diva. Kosa lake kubwa ndo hilo. Diva akaamua kuyaweka hadharani siri zake sasa hizi, akimtumia posti aliyokuwa anamsifia Lugumi na kumuomba Diva kwamba aokote chochote, amuunganishie aokote chochote kwa Lugumi. Akaandika hapa kwamba hii ni message sasa ya Suma Mnazaleti kwamba Diva salama, mtoto mzuri. Suma hapa ebana, nimefanya kitu kwa ajili ya line yako. Nikasema wewe ndo mtu pekee unayeweza kumfanya aone hii, hakuna mwingine hapa mjini, simamia hilo mama. Ebane, so hapa Suma Mnazaleti alikuwa anataka kuokota chochote kwa Lugumi, anatoa siri za wachambuzi. Wachambuzi kumbe mna siri kiasi hiki. Anyway, ngoja tusubirie tuone ugomvi wao utaelekea wapi. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.